Kwa haya mashamba kukaa hivi yalivyo, maana tuna mashamba zaidi ya 10 ambayo yamenyamaza hivi. Kwa mwaka mzima tunapoteza zaidi ya fedha za kigeni milioni 24 dola za Kimarekani.
Miongoni mwa sababu zilizoainishwa kusababisha kufungwa kwa mashamba hayo ni anguko la biashara ya maua duniani, wamiliki wa mashamba hayo kuchukua mikopo na kushindwa kurejesha, pamoja na sera zisizo rafiki kwenye uendeshaji wa biashara hiyo.
Yalikuwa ni mashamba yanayoongoza, maua ya Tanzania yalikuwa yanafanya vizuri sana kwenye masoko ya kimataifa. Lakini sasa kutokana na hiyo mikopo ambayo ilichukuliwa kipindi hicho, mashamba haya yamekufa, ajira zimepotea. Kwa wilaya ya Arumeru peke yake tulipoteza ajira zaidi ya watu 6,700, na kwa mwaka mmoja tunapoteza fedha za kigeni.
Kweli maisha ni magumu kwa sasa, na haya makampuni wakati yalikuwa yanafanya kazi, wananchi ama wenyeji wa eneo hii walikuwa wanaweza pata ujira na wakaweza kujikimu. Lakini baada ya haya mashamba kuyafungwa, imefanya wananchi sasa ama wenyeji wa eneo hili wana shida sana, kwa sababu hauna uhakika wa ujira. Wewe ukiamka labda upate, kesho hujapata.
Ziara ya Waziri wa Kilimo Profesa Adolf Mkenda kwenye baadhi ya mashamba hayo yaliyopo wilayani ya Arumeru mkoani Arusha imeonekana kumpa jukumu la kufikiri kwa kina njia za kufufua sekta hiyo muhimu kwa uchumi wa Tanzania.
Sasa mashamba yako 16 huku Arusha. Kwa hiyo uchumi unaweza ukawa unaonekana mzunguko wa hela unapungua, lakini sehemu moja wapo ni kwa sababu ya hii. Tutajitahidi tu tuhakikishe kwamba kazi inarudi kwenye mashamba, kwa sababu hailipi kuweka shamba kama hivi tu, hatupati hela ambazo tunazihitaji. Waliokopa wanafahamika, waliotoa mikopo wanafahamika. Sasa madhara inakuwa makubwa zaidi wakati hayo mambo yanaendelea huko na mashamba tumeacha kama hivi.
Kutoka wilayani ya Arumeru mkoani Arusha, mimi ni Doto Kadoshi wa EATV saa 1.